Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mzee wetu mjumbe wa baraza la ulama, lakini khalifa wetu wa Tariqatul Qadiria, shekhe wetu Shekhe Ali bin Shekhe Muhyiddin Mkoyogole, baba yetu Mzee Amir, kakaangu Shekhe Muharram bin Rashid wa Mziwanda, Shekhe Hussein Pocho, Shekhe Zailai, Shekhe wa wilaya ya Temeke, nisimsahau kakaangu mwalimu wangu Shekhe Hassan bin Shekhe Abibakar Mwinchumu Gaddafi, wazee wangu wote upande wa kulia huku namuona Shekhe Yakub, Shekhe Ahmad Shebe mwalimu wangu huyu, lakini Muhibu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, sikutaji jina na nikikutaja nitakuhusudu, mjumbe na katibu wa baraza la mashehe mkoa Sheikh Zegero. Hebu simama kidogo watu wakuone bwana. Hao ndio watu wananishauri pale barazani. Nikiwaacha acha hao wakiandika barua kwa mufti nimekufa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimeona Alhaji Kiaratu babangu sana, Sheikh bin Said, wazee wangu King Kibaden Mputa, hiyo wajui watu hii, na bwana Sande Manara kompyuta, aliitwa kompyuta wakati huo wa Tanzania hawajui kompyuta nini. Na kizazi kilichokuwepo hapa chote, msitudanganye, wengi wenu hamjaona mabwana wale wakati wanacheza mpira. Walicheza mpira mwingi, hawakutaka pesa. Sasa pesa nyingi, mpira hakuna. Uongo mtupu. Mashehe wote, maustadhi, madrasa Nurul Huda, lakini Siraj Munir kwa Sharif Koba, wenyeji wote mliotualika hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa kalam. Amesema mmoja katika wanachuoni, naye ni Ibn Qutaiba, katika maandiko yake anasema kila kitu ukikiongeza ukakiboresha huleta manufaa, isipokuwa maneno. Ukiyaongeza maneno baada ya kuwa yashasemwa, utachekesha na utakuwa unabwabwaja. Katika vitu vinavyotakiwa viwe vichache sana kuliko chochote, hakuna zaidi ya maneno. Na ndio maana katika sifa, miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ni mchache wa maneno, na alisema kabisa, nimepewa utitu jawami al-kalim. Watu wa nahwu wanaziita hibatun wafira. Hakuwa na maneno mengi. Na akatuambia baadhi ya sehemu, idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununihi, mkimwona mtu ana maneno mengi msiwe na shaka, hakikisheni huyo ni mwehu. Sifa ambayo tumeikosa sasa hivi, kila mmoja anaona ili awe mtu sana awe na maneno mengi yanayomhusu na yasiyomhusu. Na ndio maana utaweza kumwona mtu akikaa kijiweni, ukianzisha chochote yeye anaweza kuchangia. Ukianzisha siasa, yeye ndio mwanasiasa mkubwa, kaanza kuwa kada wa chama tangu enzi ya TANU.
Ukianzisha mpira hajulikani timu gani, anazijua timu zote za ajabu mpaka za Ulaya. Ukianzisha mambo ya bodaboda ye yumo. Basi wakati mwingine mpaka mambo ya vitumbua anaweza kuchangia vitumbua namna vinavyoongezwa pilipili cha wapi. Hatutakiwi tuwe na maneno mengi. Nimeanza hivi kwamba tutosheke na maneno haya yaliyotangulia. Lakini langu mimi moja tu. Kwa nini? Kwa sababu tukishapata fursa kama hizi za kusimama na mbele ya watu kama hivi wenye akili zao, wenye timamu, basi hii ni zawadi anatupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau neno moja tuseme. Neno langu ni lile lile la Mheshimiwa Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana: jitambue, badilika, wacha mazoea. Mungu amjaze kila la kheri. Tusemeni amin. Amekuja na slogan hiyo na itaishi ila antakuma saa. Jitambue, badilika, wacha mazoea. Nigusie hapa kwenye kujitambua na niache hiyo kwa leo, kubadilika na kuacha mazoea. Mungu akitupa umri na tukapata taufiki ya kusimama mbele za watu kama hivi, tutaweza kudondoa huko. Ndugu zangu, mashehe zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika Qur'ani Suratul Anbiya aya namba 16, anasema wama khalaqtu as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio eh? Hiyo rasti. Ndugu yangu Sheikh Masudi kaitumia sana pale, kwa hiyo ameniathiri bado ninayo. Kisha akachanganya changanya na mambo ya swaba na nini. Mungu akuhifadhi. Alwaladu sirru abihi. Mmoja anasema mtoto ni siri ya baba yake. Kwa hiyo unafanya kazi ya mzee. Mungu anasema sikuumba mbingu na wala sikuiumba ardhi, kadhalika sikuumba vilivyomo baina ya mbingu na ardhi kwa mchezo. Haya ni maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuumba kwa mchezo mchezo. Hata ukiuona mwiba kamwe usiudharau, kwa sababu umeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alouumba. Usiudharau. Mmoja katika binadamu aliyokirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu, pesa, wenyeji na madaraka, kuna siku ameweka chakula chake kizuri mbele ili ale wali, akaanguka mdudu katika kile chakula. Yule mdudu anaitwa nani yule Kiswahili? Ana harufu mbaya hivi, mdogo mdogo, nyauba. Akaanguka nyauba katika mpunga. Sasa yule mdudu Mwenyezi Mungu katika mapenzi yake kamuumba, silaha yake ni kukuachia ile harufu mbaya. Kakutana na moto wa wali, ikabidi ajitetee, akaacha harufu mbaya, wali wote ukaharibika. Na wakati ulikuwa ni mchana, kipindi cha kula hasa, njaa imemshika yule bwana, kikaharibika kile chakula kwa harufu ya nyauba, akashindwa kukila. Ndani ya moyo akapitisha, kwa nini huyu mdudu? Mungu naye hakuona vya kuumba mpaka kidudu hiki. Mswalie Mtume Muhammad. Na wewe usije ukaumwa na kunguni siku moja ukasema wa nini huyu? Wama khalaqtu samaa wal arda wama bainahuma Laibin, kunguni ana mipango wake hata kama hujui. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu, hizo rehema mbili tofauti, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha, mbele walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Nataka kuanzia hapa. Inna, nimebadilisha nagma rasti sika sasa. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran, mpaka mwisho wa aya. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Akamalizia mwenyewe yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran mpaka mwisho. Mungu hana, anasema haoni haya kupigia mfano wa kitu chochote, hata kijimbu. Huyu mbu wa malaria, mbu wa matende, mbu wa tezi dume, mbu wa dengu. Mbu ana kazi nyingi sana. Lakini kuna mbu kaumbwa duniani kazi yake kula mbu wa maradhi. Yupo mbu huyo. Mwenyezi Mungu amemuumba mbu maalumu kuua mbu wenye maradhi kwetu. Wapo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hata mbu anamueleza, kwa sababu wama khalaqtu samaa wal arda ma bainahuma laibin. Na ingekuwa mbu hakuna, ule mradi wa malaria huku usingekuwepo. Kuna watu unaweza kuona na kitumbo kikubwa, anatembea anakokoko, anatembea na Mercedes Benz au V8. Ukimuuliza huyu nani, asema huyu meneja wa mradi wa malaria, anakula maisha yake. Kwa sababu ya nani? Mbu. Asingekuwepo mbu yule tungekuwa naye tu maulidini. Sasa turudi kwa yule bwana aloingia nyauba. Kiarabu anaitwa Anfis, yule mdudu anaitwa Anfis. Kaingia katika wali, kaharibu harufu ya amdalasini na pilipili na nini, akasema wa nini huyu? Mwenyezi Mungu pale pale akataka kumuonyesha kwamba hajaumba kitu laibin. Baada muda mchache sio yule, ni Anfis kile kidugudugu kile kidogo hivi. Basi baada ya muda yule bwana akapata ugonjwa wa ngozi. Ngozi yake inababuka, inapauka, anapiga rangi ya chokoleti. Kamaliza matabibu wote hakupona. Mpaka akaambiwa mtu mmoja yupo huko Ghayabatul Jub, yule mtaalamu wa magonjwa ya ngozi, nenda. Kwa vile yule bwana ana pesa, akafunga safari akaenda kule. Alipofika kumtizama akasema, umepata ugonjwa huu, ugonjwa huu nadra sana kuwapata watu, lakini dawa yake mimi naijua. Dawa yake nini bwana? Akamwambia tafuta Nyauba 120 uwasagesage, ujipake kutwa mara tatu. Sasa sijamaliza mnacheka. Nyauba wangapi? Kwanza kumpata yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka 120. Lakini kwa sababu ya shida aliagiza wengine kwa kuwanunua, akawapata, akawatwanga, akajipaka na akapona. Soma kitabu Akhbarul Arab, habari hizo utazikuta. Lakini siku hizi ushahidi kila kitu, kaa tuko mahakamani. Mtume Muhammad tuliomkusanyikia hapa anatufahamisha kuhusu maana hiyo, kwamba wewe unatakiwa ujitambue, kwa sababu hukuumbwa kama anavyosema wafasiri ile laibin, yani abathan batila, haukuumbwa tu ovyo ovyo kwa mchezo, una maana. Nauliza, ushajijua wewe Mungu amekuumba nani, ili uitekelezee nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jukumu lake? Hili ni swali muhimu sana katika jamii hii, Kinondoni kule kwetu Magomeni, Kijitonyama, Msasani, Dar es Salaam kwa ujumla, wewe ni nani? Jamii inakutambua kama nani katika nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni shekhe, ni imamu, mgambo, meneja, msanii, kawambwa? Hivi ni nani nani? Hebu jiulize sasa hivi. Imamu Ali karramallahu wajha anasema man alima makanahu faqad naja, mwenye kujitambua kaokoka, hatotutia tabu na yeye hatosumbuka. Ameclick akajijua mimi ni nani katika ile wa ma khalaqtu samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, what my position ni ipi, nakaaje? Hili ni tatizo. Watu wengi hatujajijua, maanake hatujajitambua, na ndio maana tuna danki danki. Mtu huyo huyo katika wakati huo huo polisi, hapo hapo imamu, kipindi hicho hicho darueshi. Mtakuta mtu nacho kile kisa changu cha mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Abdu. Mzee Abdu yule ukipotea hivi siku mbili tatu hajakuona, ulikuwepo wapi? Akamwambia nilikuwa Tanga. Hapo Tanga mimi nilikaa miaka 10. Unapotea tena siku 4 5 kikutokea, sikuoni Ustadh Walidi. Nilikuwa Tabora. Tabora miaka 20 nilikaa pale. Ukipotea ukitokea, Sheikh Abdul nilikwenda Sumbawanga, nilikuwa na Sumbawanga mitaa yote naijua. Siku moja mimi nikamuuliza, hivi wewe una umri wa miaka mingapi? Sababu nilihesabu 10, 20, nikamkuta na miaka 300. Ni nani katika jamii hii wewe? Unatusaidiaje? Na sisi tukitaka kukusaidia tuanzie wapi? Mufti anakuambia jitambue. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana anatuzindua, jitambue. Mtume Muhammad ambaye ndio tumemkusanyikia hapa, yeye alijitambua na hakuona tabu kujieleza mbele za watu yeye ni nani. Alitokea siku moja akasema, ana sayyidun nasi yaumal qiyama. Mswalie Mtume Muhammad. Ana sayyidun nasi yaumal qiyama, mimi ndio bwana wa watu wote siku ya kiyama. Wewe ni nani? Bwana mmoja aliwahi kumuuliza Mtume, hivi wewe ni nani? Kwa jeuri.
Akamwambia ana sayyiduka wa sayyidu sayyidika, mimi ni bwana wako na bwana bwanako. We ni nani? Magomeni, Kisemvule, ni nani? Namaliza. Sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema wazi, li khamsatu asma, na majina matano. Sikiliza hapo sasa. Li khamsatu asma, nina majina matano. Akasema ana Muhammadu, msalimu Mtume Muhammad, mimi ni Muhammad. Wa ana Ahmadu, na mimi ni Ahmad. Wa ana almahi, na mimi ni kifutio. Alladhi yamhu Allahu biyal kufra, ambaye Mungu anaufuta ukafiri kwa mimi. We unafuta nini Ali? Wa ana alhashir, na mimi ni mfufuaji. Jamaa hizo ni ismu fa'il, jamaa ni ismu. Ana alhashir, mimi ndo mfufuaji. Alladhi yuhsharu nas ala qadamayya yawm alqiyama, ambaye watu wote watafufuliwa chini ya mguu wangu. Wa ana alaqibu, na mimi ndo wa mwisho. La nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu. We ni nani? Tukiinuka hapa, ujumbe wangu leo, kila mmoja akajichunguze, ajitizame vizuri, ajipitie pitie, hivi yeye ni nani? Fursa hiyo bado ipo kabla Mungu hajatuchukua, ili kila mmoja miongoni mwetu aifanyie kazi nafasi aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenyewe anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.